Listen to me carefully. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 11. Kwenye Babylonian system, watu ambao wanaweza kuongoza ni watu wenye macho. That's why watu waliokuwa wanatafutwa, tutaangalia baadaye kwenye Daniel, walikuwa ni watu wenye uwezo wa kuona. Sight. Twende kwenye Daniel. Twende kwenye Mwanzo 11, tuanzie hapo. Mstari wa kwanza. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambalale katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya tujijenge mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Now hapa kuna mtu mwenye vision. Sema kuna mtu mwenye vision. Na alikuwa ni mtu mwenye vision, sio ya kujenga kijumba, sio nyumba ya tembe, sio nyumba ya floor moja. Maandiko yanasema tujenge mnara, na huu mnara anasema usiishie hapa. Maana yake uwezo wake wa kuona ulikuwa too big. Anasema huu mnara uwe na uwezo wa kufika wapi? Now you understand what I'm saying? Kwa hiyo kama tungekuwa na huyu mtu kwenye ulimwengu wa biashara sahihi, angekuwa anasema now I want to be big more than Elon Musk. Niwe na biashara kubwa kuliko Elon Musk. Do you understand what I'm saying? Maana yake alikuwa na uwezo wa kuona. Kwa hiyo mwanzilishi wa mifumo ya Babeli hakuwa kipofu. Hakuwa na uwezo mdogo wa macho. Alikuwa ni mtu ambaye ameona tunakaa tunatawanyika. Maana yake alikuwa anaona vitu haviendi vinavyopaswa. Amekaa kwenye jamii yake, anaona hii jamii ninayokaa ni kama ina spread. Na nataka hawa watu wakae mahali pamoja ili niwatawale, ili waweze kuwa chini ya amri yangu. Maandiko yanasema akaanza kuongea na tujenge mji, na huu mji utakaojenga uwe kama mnara, na huu mnara utakaojenga usiishie hapa. Anasema ufike wapi? Imagine that imagination capacity of this person. Amekaa kwenye kiti, ana imagine ni namna gani anaifikia mbingu kupitia matofali. Now you understand what I'm saying? Maana yake kama ni invention zilianzia in those days. Kama innovation, spirit of innovation ilikuwa ndani yake. Sasa tutaangalia baadaye, utakuja kuelewa ya kwamba huyu jamaa alikuwa na akili. Imagine in those days, jamaa amekaa anafikiria ya kwamba tujenge mnara. Maana yake kulikuwa na teknolojia. Come on. Hii teknolojia iko ndani ya huyu jamaa. Anasema let us build the tower. Anasema huu mnara tutaujenga ili watu wasitawanyike. I can see watu hawatawanyike. Na Mungu aliona jamaa anachokiwaza atatoboa. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Imagine huyu jamaa amekaa, ni binadamu kama wewe, anafikiria mawazo kama hayo. Watu wasitawanyike machoni pa uso, au usoni pa nchi. Kwa hiyo anaenda kinyume na yale maono ya Mungu. Maono ya Mungu watu watawanyike. Yeye anakuja na proposal yake. Anaona watu wana uwezo wa kutokutawanyika. Na anakuwa na uwezo wa kugundua vitu ambavyo vitahakikisha watu hawatawanyiki. So tumekaa kwenye kizazi kama vijana tunafikiri tunapaswa kuishia kunena kwa lugha. No. There is something better ambacho Mungu amekiweka ndani yetu. Mungu ameweka gift of vision.
Na hii gift of vision ndio inayoenda kupambana na hawa watu ambao they are building. Na wenyewe remember, they are building. And we also, we are building. So lazima kuwe na watu ambao wana nguvu kuliko wao. Hawa wanatengeneza mifumo yao. Na hii mifumo ni kuovertake mifumo ya Mungu. Wanataka kuovertake namna Mungu anataka. Wanataka kuovertake Mungu anavyotaka kwenye siasa. So they are building systems. Yeyote ambaye anakuja na idea ambazo zinaonekana kama zinakuwa backed up na Mungu, wanamshambulia. Why? They don't want the system of God to prosper. Kwa hiyo lazima kuwe na kitu cha pekee ambacho Mungu anakiweka ndani yako katikati ya Babeli ili uwe bora kuliko hawa. Nyinyi mnanielewa ninachoongea? Na ndio maana sio kwamba tu unasoma ukaishia UDOM, unasoma ukaishia mipango, unasoma ukaishia tu kufanya kazi kwenye ofisi. No, there is something better that is demanded by heaven from you. Usije ukaishia kusema tu nilisoma pale UD na lecturer wetu alikuwa mtaalamu sana, tumesoma kile chuo ni chuo kikubwa kuliko vyote Afrika Mashariki na Kati. Vile vile, no. There is something better that is demanded by heaven from you. Na ndio maana kwa sababu tupo kwenye kizazi ambacho hakieleweki, mpaka serikali inabidi ije na agenda mpya ya kwamba sasa ili tuwasaidie hao watu lazima tuwapeleke VETA, wasome miaka 20, wakimaliza wapitie na VETA, kwa sababu akili zao zinaonekana ni butu, zinatakiwa zinahitaji misumeno na power tools za VETA. Hawa ni watu ambao inaonekana hawajielewi. Walikuwa wanasoma kozi hawajielewi, wanasoma vitu hawajielewi, hawajui nini wanataka. That's why haya mambo yanatakiwa yafundishwe kanisani, ili mtoto anapoenda shuleni awe anajua ni nini nataka kwenye maisha. Ifike kiwango sio kwamba anasoma chochote. Now you understand what I'm saying. Kwa sababu hawa watu wanatengenezwa na mifumo ili watawalike kirahisi. Kama hauna akili hautaelewa. Shetani anawaleta watu kwenye mifumo ambayo hiyo mifumo baadaye huyu mtu anakuwa hana kitu cha kutawala. Kwa nini watu wasioneshwe mifumo? Namna gani wanaweza wakakaa kwenye serikali? Now watu wanaonekana wote baada ya hapa, come on, go to this side. No. There is something better ambacho wewe unaweza ukajifunza right now. You need to sit down and learn. Ujue mifumo inavyofanya kazi. Unaweza ukaiona kitu inakuja kama government policy and you can see it kama ni kitu kizuri cha maendeleo, lakini haya maendeleo yangeweza kuwahi. China mbona imewahi? Now you will be able to see now ya kwamba kuna mifumo ambayo ni kama haitupeleki mbele, inaturudisha nyuma. Sasa inahitaji mtu mwenye macho ya kuona, ya kuona mbele. Mifumo ya kuona, unahitaji macho yako yawe na uwezo wa kuona kwenye biashara. So kuna mtu anasoma kozi ya biashara wala hajawahi hata kuuza hata vitumbua, wala hajui vitumbua vinauzwaje, na anasoma kozi ya biashara, wala hajawahi kuuza shati, wala hajawahi kuanza biashara, wala come on, anachojua ni kucalculate. Ukimtoa nje ya mfumo wa kalamu hajui chochote, hawezi chochote. Anaweza, unajua mimi na GPA ya 4.5 na GPA. Ni mifumo imemtengeneza huyu mtu kuwa mtumwa. Maandiko yanasema hivi, mtaifahamu kweli na hiyo kweli. Now, tukitaka kuona revival lazima tukubaliane na kweli. Na kweli inaleta uhuru kwenye maisha. Maana yake unaweza ukawa na miaka 25, miaka 30, lakini ni mtumwa wa mifumo. Maana yake maisha yako yote ulipokuwa unakuwa, maisha yako yalikosa kweli ambayo ingekuamsha. So we need awakening. Nyie mnanielewa ninachoongea? Roho Mtakatifu atanisaidia nielekeze, nifundishe, nisije nikaishia pointi moja tu ya kwanza ya kuelewa mifumo ya Babeli. Now, I want your eyes to be open. I want your eyes to be open. I want your eyes to be open. God wants your eyes to be open. Even right now, your eyes are open. Pass amen. Pass amen.
Sema sitakwenda kama kipofu. Paza sauti, sitakwenda kama kipofu. Sema sitakwenda kama kipofu. Sema sitaendeshwa na mifumo ambayo haitokani na Bwana. Sitaendeshwa na mifumo ambayo haitokani na Bwana. Biashara zangu zitakimbia kwa sababu ninaweza kuona. Ndoa yangu itaenda mbele kwa sababu na uwezo wa kuona. Huduma yangu itaenda mbele kwa sababu naweza kuona. I can see. I can see. And now I'm moving. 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 Watu wanaoweza kwenda ni watu wanaoona. Watu wanaoweza kwenda kwenye biashara ni watu wanaoona. Watu wanaoweza kwenda kwenye huduma ni watu wanaoona. Watu wanaoweza kwenda kibiashara ni watu wanaoona. Watu wanaoweza kwenda kisiasa ni watu wanaoona. Danieli, mnitegee mitego, lakini nitaitegua kwa sababu ninaona. Kwa sababu ninaona. No matter what, I can see. You cannot stop me. You cannot stop my destiny. You cannot stop my life. You cannot stop my business. You cannot stop my career. I'm moving forward. I'm moving forward. I can see clearly. I can see clearly. I'm unstoppable because I have eyes. I have eyes. I can see. I can see. I can see. I can see. Paza hallelujah. Paza hallelujah. Ukiwa kijana lazima uombe. Umwambie Bwana, hapana, sitaki kwenda kama kipofu. Remember, kama kijana una miaka 18, 19, 20, 25 mpaka 30, 35, listen, alafu ni kipofu. Una safari ya kwenda miaka 70, utafika umechoka sana. That's why Mungu ili atupendelee anasema, listen to me, I give you these eyes. Receive this gift of sight. I don't want you to walk as a blind. Sitaki utembee kama kipofu. Nataka utembee ujue ni wapi unatakiwa kuishi, ni wapi unatakiwa kukaa. Listen to me, unaweza ukaona tanga tanga kwa sababu you don't have the gift of sight. Leo unasema, baba, unajua najisikia kama niende Tanga, kesho Dodoma, kesho kutwa Mbeya, kesho kutwa Iringa, kesho kutwa Mwanza, labda pengine Arusha. Nimesikia kuna mchongo, nataka niende kule. You lack eyes. Imagine unakuwa kama mtu usiye na kikao duniani, kama Kaini. Unatoka hapa unatembea unaenda hapa. Unatoka hapa unaenda hapa, baba, unajua najisikia. Utaendesha tu na emotion. Kwa sababu mambo hayajaenda siku mbili tatu, unasema pengine hapa jambo hili haliendi, ngoja niondoke, ngoja niondoke. No. No. Unahitaji macho ya kuona wewe. Usitembee kama kipofu kwenye kizazi chako. Usitembee kama mtu ambaye hujielewi. Leo uko kwenye biashara ya maharage, kesho upo kwenye nguo, kesho uko kwenye kusukuma vitumbua, kesho kutwa. Come on, you need eyes to see. I know where I'm going. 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 Listen to me. I know where I'm going. I'm here. I know where I'm going. Mimi najua ninakowapeleka. Yaani hapa nilipo sio kwamba nawapeleka anywhere now. Twende, twende. No, no, no. I know where I'm going. For sure I know. And I know for sure this dream will come to pass. Utaona makundi ya watu maelfu wamekusanyika kila pande, wamekusanyika kila mahali, wamekaa wanasikia neno la Bwana, wanakaa wanasikia maagizo ya Bwana. Because I know where I'm going. I know my master is with me. I know Jesus is with me. I know Jehovah is with me. No matter what is happening, but I know that God is with me. I can see clearly. Ninaona kwa macho yangu wanasiasa wamekaa wanasikia neno la Bwana, wafanyabiashara wamekaa wanasikia neno la Bwana, wamekusanyika makundi makundi. I can see they are coming. They are coming. They are coming. I can see them coming. I can see them coming. I can see them coming. Ukikaa kwenye biashara yako, ona wale wateja unaowataka wanakuja. Hata kama leo umeuza nguo moja, unarudi nyumbani, but I know tomorrow they will come. Tomorrow they will come. I have eyes to see, so I'm sure about my destiny. I know my destiny is certain. I know my destiny is certain. I know, I can see it. I will never walk as a blind.
Sitatembea kama kipofu. Sitaingia kwenye mahusiano kama kipofu. Naingia kama chooni nachungulia kuna mtu natoka tena. Hapana, nikiingia kwenye mahusiano nimeingia mara moja tiki, maisha yanaendelea. Receive that gift of sight. Receive that gift of sight. Receive that gift of sight. You will never walk as a blind. You will never walk as a blind. Hautatembea kama kipofu. Hautatembea kama kipofu. Hautatembea kama kipofu. Utatembea ukiwa unaona. Mjenzi wa Babeli alikuwa na macho. Alikuwa na macho. The best gift that he had. Macho. Kuta Nimrod anasimamia mradi. Jamaa anapanga mambo. Nyie. Sio umekaa kaa tu. No. Nafikiri ukiona unasoma Babeli unafikiri ni mtu alikuwa wa kawaida. Anafikiria vitu vya kawaida. That's why mafrimason wanajidai, wanataka wajigambe, yule ndo baba yetu, yule ndo baba yetu. Na ndio wanapojigamba ya kwamba he is their founder. Ndio maana anaitwa Freemasons, wajenzi huru. Do you understand? Jamaa alikuwa na macho. Now there is a system of God here ambayo inaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwenye hii system hauwezi ukaenda kama una macho. Hauwezi ukafanikiwa kama una macho. Otherwise you be under wale watu ambao wana nguvu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Maandiko yanazungumza jamaa akaimagine ndani yake mnara umejengwa, akaimagine makabila hayatawanyiki. Akaimagine watu wamekaa mahali pamoja, soko ni hapo hapo. Akaimagine masupermarket yako ndani. Akaimagine government offices ziko ndani. Akaimagine all of them wako chini ya system moja ya elimu. Akaimagine. So that's why you will understand. Tutaangalia Babeli baadaye. Babeli ilikuwa ni very systematic. Na ndio maana tunaona hata Yona alikuwa anaogopa. Kwa sababu wakati huo Niniva, Ninawi ulikuwa ndo mji mkuu wa Babeli. Ulikuwa unatisha kwa sababu ulikuwa na nguvu. Walikuwa ni watu wenye mifumo. Kuna watu wanaelewa kama Ninawi ni Babeli. Now you understand. Kwa hiyo anapoenda Yona alikuwa anaelewa wale jamaa sio wa mchezo. Kwanza wako fortified. Wako serious. Ukifika tu kwenye mji wao wametundika watu na vichwa vya watu. Do you understand? Yaani mji wao security, unakutana na mafuvu ya watu. Nao unaelewa watu wanaokaa humu ndani ni makatili. Dares ndio tafsiri yake. Dares, tujaribu. Kwa hiyo Yona msifikiri alikimbia kwa sababu alikuwa mjinga. Alikimbia, alikuwa anaelewa, jamani nikienda mimi natundikwa asubuhi. Yaani nimefika tu na kuwa chakula cha kambale. Alielewa. Ile ndo Babeli. Mnanielewa nacho? Na ndio maana Mungu hata alipowasamehe aliumia. Kwa sababu jamaa walikuwa ni very systematic. Kitu ambacho kilifanya wajijenge ni eyes. What? Eyes. Mtu mmoja piga kelele macho. Piga kelele macho. Now the best gift that God can give us is eyes. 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 Utaona adui zako wakiwa wanakuja when you have eyes. Utaona ya kwamba unatakiwa kwenda wapi kibiashara when you have eyes. Utaona ni wapi ndoa yako inaelekea when you have eyes. Utaona ni nani ufanye naye kazi na nani usifanye naye when you have eyes. Utajua ni wapi kanisa la kusali na wapi sio la kusali when you have eyes. I don't care about umbali, eti uendesha kazi iko mbali, kwa hiyo basi ngoja nitafute kanisa la hapa jirani. No, when you have eyes you know where your blessing is. Sio kila baraka zipo kwenye kila kanisa. You need this understanding. Mungu ni kweli umenipeleka mbali. I know you can give me a beautiful car.
a luxurious car when I'm going to church. Kwani umenipa kanisa la mbali? Because you want me to have a car. Tena sio kwa kuchelewa, tena kwa kuwahi. This is a prophecy. Kila unakotokea ni prophecy ya usafiri gani umiliki. Je, uletwe na bodaboda, uletwe na bajaji, au uwe na range yako? Now you need to understand. When you have eyes, you will understand where to do your business. Wapi nifanye huduma? Unajua lile kanisa limepambwa. Come on. Rekatoske brahadas. Kama ungekuwa na uwezo wa kuona ni wapi World Shaker inaenda, ungekaa. Kama ungekuwa na macho ya kuona. Kama ungekuwa na macho, I'm telling you, ungekaa. Because you are going somewhere. I can see it. We are going somewhere. We are going somewhere. We are going somewhere. We are going somewhere. Roho wa Bwana anatupeleka mahali katika jina la Yesu. Anatupeleka mahali katika jina la Yesu. Katikati ya jangwa tutaona ni wapi maji yalipo. Tutaona ni wapi maji yalipo. Tutaona ni wapi maji yalipo. Hajiri, maandiko yanasema akafungua macho akaona kijito. Wakati ule alikaa pale pale haoni maji. Bwana akafungua the gift of eyes. Sometimes kuna fursa pale pale ulipokaa hauoni. But when you have eyes, haya kabarado sadias, you'll be able to see. Unasema hapa ndipo ambapo nilikuwa napita siku zote na sikujua kama hapa ningeweza kufanya hii biashara. Come on, come on my people. Umekaa na mtu kila siku, you don't know that this is my wife. Then one day macho yako pam. Now you begin to see, come on. Mimi nilikuwa naenda kutafuta kule kadada, naenda kutafuta kule mume mbali, kumbe mume wangu yuko hapa. Come on, oh God, why now? Open my eyes, oh God. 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 Jamaa ka imagine ya kwamba wako juu. And all the system ziko pale. Ziko controlled pale. That's why Mungu alichokifanya ni kuja kuchafua lugha. Tutakuja kutaendelea kesho. Sema amen. Kwa nini Mungu anachafua lugha? Kwa sababu the best way kumchanganya mtu anayeona ni kumchanganya anavyoongea. Now utakaa mahali watu walikuwa wanaonana wazuri, wanaonana bora, ghafla usemi ukabadilika. Mara baada ya usemi kubadilika, muono wako unabadilika. Usemi wako una uwezo wa kubadilisha muono wako. Kama mtu ulikuwa unampenda, muongelee vizuri no matter situation. Msemee positive no matter the situation. Akikusemea vibaya, msemee vizuri. Akikukana, mkubali. Yeah. Now the future will bring him back. That's how God and the system of God works. Kwa sababu macho yako yanafanya kazi kwa mwendo wa mdomo wako. Wangapi wananielewa? Now Mungu akajua, okay, I know now you can see, but this is what I'm going to do. Nachanganya lugha. Niletee tofali, analeta mchanga. Niletee mchanga, anaenda kumuita mtu fulani. Come, unaitwa. Uliniambia kabisa. That's why mahali ambapo kuna mchanganyiko wa lugha kunaga maono. Maono yanakufa. Maono mengi yamekufa kwa sababu ya midomo. Maono mengi yamekufa kwa sababu ya. Kwa Mungu ili adili na situation iliyokuweko, ilibidi aingilie kati kwa kuchanganya lugha. Kwa sababu the best way to kill vision ni kuleta mchanganyiko wa lugha. Namna pekee ya kuua maono ya watu ni kuleta mgongano wa lugha. Watu wote wanaogongana lugha, ndoa haikai. Watu wote wanaogongana lugha, biashara haisimami. Watu wote wanaogongana lugha, serikali haisimami. Angalia serikali zote kabla ya vita, kinachotangulia kwanza ni maneno. Wanaanza kwanza kutupiana maneno. Wewe ni mbaya, wewe ni mbaya, wewe ni mbaya. Baada ya siku mbili tatu, ghafla unaona ammunition zinaanza.
Watu wanaanza kuzalisha silaha, wanaanza kutest mitambo. Nini? Kuna jambo limetangulia, maneno. Maneno. Maneno yanaharibu maono. That's why ukitaka kulinda maono yako lazima ulinde maneno yako. Ukitaka ulinde ndoa yako, linda maneno yako. Ukitaka ulinde mahusiano yako, linda maneno yako. Ukitaka ulinde biashara yako, linda maneno yako. When you protect your tongue, you protect your vision. Unapolinda ulimi wako, unalinda maono yako. Now, the enemy always akitaka kuvamia kanisa, kuua uamsho, analeta maneno, analeta maneno, analeta maneno. That is the weapon of the spirit. Na hiyo silaha mara ya kwanza ilitumiwa na Mungu. Silaha ya maneno ilitumiwa na Mungu. Mungu akitaka kuharibu mahusiano ya watu, anawaleta kwenye bonde la kukata maneno. Huyu anaongea na huyu anaongea, huyu anaongea na huyu anaongea. Akishawaleta pale, ana kill that relationship. Akitaka vuruge watu, anawapeleka kwenye bonde la kukata maneno. Nachanganya lugha. Now, maono mengi yamekufa kwa sababu ya maneno. Kitu kinacho sustain vision ni words. No matter what is happening to you, keep talking kwamba biashara yangu itasimama. Hata kama mambo hayako sawa, keep talking mpaka uone unachokitaka. Sema amen. Jina langu liko kule mbinguni. Jina langu liko kule mbinguni. Jina langu liko kule. Jina langu liko kule. Jina langu liko kule mbinguni. Jina langu liko kule. Jina liko kule. Jina langu liko kule mbinguni. Jina langu liko kule mbinguni. Jina langu liko kule mbinguni. Jina langu liko kule. Jina langu liko kule. Jina langu liko kule mbinguni. Jina langu liko kule. Jina langu liko kule. Jina langu liko kule mbinguni. Jina langu liko kule. Jina langu liko kule. Jina langu liko kule mbinguni. Oh,
Jina langu liko kule. Jina langu liko kule. Jina langu liko kule mbinguni.
Inua mikono yako juu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, siku ya leo ninakuja mbele zako, ninaomba e Bwana, Roho wako akafungue macho yangu tena, akafungue macho yangu tena. Roho wako akafungue macho yangu tena. Roho wako akafungue macho yangu tena, nikapate kuona, nikapate kuona. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, open up my eyes, open up my eyes. Roho wa Bwana, fungua macho yangu, fungua macho yangu, fungua macho yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fungua macho yangu, fungua macho yangu, sawa na neno lako. Fungua macho yangu.
Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, fungua macho yangu kwenye biashara, fungua macho yangu kwenye ndoa yangu, fungua macho yangu kwenye kazi yangu, fungua macho yangu kwenye maisha yangu. Roho Bwana, fungua macho yangu, fungua macho yangu. Paza sauti yako na uombe. Roho Bwana, rekete blakata ezakatalia bradaka rakatalia pa, baptize me with the gift of sight. Rakepalates lakapakatakapa etakapalakataliakata ezakabrakatakatakata etakapariakosa lebrekatelikatakaretos lebrakatamakata rakatakamatelebatika rakatakamatelebatika ekabrakatakatakatakatia rakatakabrakatakata rakatakabragada rakatakaba Shakaparia kataba rakatakabalada. Open up eyes, open up Hali ya sodi hapa. Sitakwenda kama kipofu. I will never walk as a blind. Rema kaparando sedias. My eyes can see, can see. My eyes can see. Matelibrahadas. Roska hade sadiama. Rema sudia hamrekedis farias. Les cabrada katama. Glory.